Wale pale tuko darasani.
Kale kale katabia kangu nilikokuwa nako wakati bado kijana.
Yeah.
Ukiongea kuna namna watu wanafurahi na nini.
Abraham anajikuta ameendaeje. Jana ulimsikia story yake moja, anakuambia tayari yeye ni mshauri wa ndoa. Ehe, kale katabia kako ka ujana kikaendelea.
Kakaendelea kwenye kuongea ongea wakati fulani na nini, watu walikuwa wakifurahi hivyo, si mara nyingi, lakini ikiwa ikitokea basi hivyo wanafurahi.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Tukapata na nafasi ya kukaa kwenye meza moja.
Mm.
Na kukaa tuna vikazi tunapewa tunafanya pale, waona kwamba tume catch up ile training na nini.
Ndio.
Basi lakini hatukuwa na story nyingine zaidi ya hiyo.
Moja tu, bali leo ni meza moja.
Moja.
Meza moja. Ana training ilikuwa ina wiki ile.
Na ilikuwa ni ya wiki.
Mengi yalizungumzwa hapo. Manake hapo mmeshabadilishana contacts au bado?
No contacts.
Ilikuwa bado. Ilikuwa bado.
Yeah. Kwa hiyo hata zile ufika.
Hapo kila mtu kakaza hapo.
Salama, bye. Umefikaje? Imekuwaje? Ilikuwa haipo.
Ilikuwa haipo. Kutoka training kila mtu anaenda kwa kwanza, hata nilikuwa sijui amefikia wapi. Na wale alikuwa afahamu mimi nimefikia wapi Morogoro.
Oh.
Kwa hiyo ilikuwa tu tunakutana darasani, kama kuna tasks zimewekwa za kufanya tunafanya, kama ni za groups tukijikuta kwenye group moja tunafanya basi.
Mm. Mm.
Lakini hamna aliye nani mwenzie kuomba namba.
Okay, tutajua tu. Kaka Abraham, naomba uendelee hapo.
Basi labda tuseme sasa, to make the story short.
Yes.
Training iliisha, kila mtu alirudi kwao kwa namna yake, hatukuagana sijui bwana tutakutana, hakuna. Yeye karudi na mimi nikarudi kwa sababu hatukuletwa na ofisi kwenye training. Kila mtu alisafiri mwenyewe na kila mtu alirudi mwenyewe.
Yeah. Ndio.
Kisanga kilianzia tulipoenda kituo cha kazi Kongwa huko sasa.
Kongwa. Ndio.
Tumetia timu Kongwa pale. Siku tuliofika ndo siku tuliotakiwa tuanze kazi.
Okay, manake
Kwa hiyo tumefika tukafikia ofisini. Alafu tumetoka ofisini tukatafute vyumba, kwa maana sasa ndo makazi mapya. Hapo sasa ndo habari ilipoanzia.
bwana make time.
Go, yeah.
Tukaona tukitafuta madalali kuna namna wana, of course hata hivyo mifuko ilikuwa si mizuri. Kwa hiyo dalali nimlipe tena kodi ya mwezi mmoja.
Yeah. Mm.
Hapa tutafute mwenyeji atutembeze Kongwa ndogo, tukipata mtu akitutembeza hapa masaa mawili tumepata chumba. Sasa na mimi nikaona nisimwache akazunguka peke yake, bana twende.
Manake Kongwa mlienda wawili tu. Tunaenda kutafuta chumba, wale tuko na mwenyeji.
Dada mmoja matron pale wa Suma JKT alikuwa anaandikisha wageni wa ile ofisi wanapoingia.
Ndio.
Akakubali atutembeze. Pita tumekagua kagua nyumba,